Dula Aluminium Glass ni wauzaji na watengenezaji bora wa kabati, madirisha, milango, bila kusahau partition bora kabisa na za kisasa kwa kutumia aluminium glass. Ofisi zetu zipo Kitunda Lelini, bila kusahau pia ofisi zipo maeneo ya Buza kuelekea kwa Mpalange.
Yes, mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Ethiopia umetamatika ugenini, ambapo mchezo huo Ethiopia walichagua kuupiga pale Congo. Taifa Stars ameibuka na ushindi wa bao 2-0, ushindi wa kibabe mno. Lakini nadhani wewe pia utakuwa ukijiuliza swali kama ambalo mimi najiuliza kwamba Taifa Stars ambayo inacheza nyumbani Benjamin William Mkapa na Taifa Stars ambayo inacheza nje ni timu mbili tofauti kabisa, na timu ambazo zinatumia wachezaji wawili tofauti. Tofauti ya timu ya Taifa Stars ambayo inacheza Taifa Stars Benjamin Mkapa ni kwamba inapata matokeo mabaya na inacheza chini ya kiwango, lakini Taifa Stars ambayo inakuwa ikicheza ugenini popote pale, ardhi yoyote ugenini, haijalishi inacheza na timu gani, inaonyesha performance bora na kiwango kikubwa, lakini pia imekuwa ikipata mara nyingi sana matokeo. Mpaka sasa inafika wakati baadhi ya Tanzania wanafikiria kuna wakati sasa wa kufanya Taifa Stars mechi zake zote iwe inachezea nje na sio Tanzania. Unaweza ukajiuliza sababu ni nini? Sababu inaweza ikawa ni moja, kwamba wachezaji wa Taifa Stars wanakuwa wana pressure kubwa kucheza Tanzania kwenye uwanja wa nyumbani, wakiwa hapo mashabiki na Watanzania wengi ambao wanakuwa wanajitokeza kwa idadi kubwa kwenda kuwasapoti, kwa sababu kwanza kuna mashabiki wanatoka timu mbili tofauti, kwa maana vilabu kubwa hapa Simba na Yanga, kwa maana ya upinzani, lakini huenda wanakuwa wako chini ya pressure wanapokuwa wakicheza ugenini, na ndio maana wanakuwa wakipambana zaidi na wanakuwa katika kiwango bora, mwisho wa siku wanavuna matokeo. Si mara ya kwanza kutokea hili jambo, Taifa Stars kupata matokeo na kuonesha mchezo bora wanapokuwa ugenini, lakini inapokuwa ni swala wako nyumbani Benjamin William Mkapa, Taifa Stars, huu ni mfano tu halisi kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Benjamin Mkapa walitoka sare ya bila kufungana, mchezo ambao Tanzania waliamini huenda ungeanza kutoa matumaini ya kuwania kufuzu AFCON 2025 pale Morocco. Taifa Stars sasa anarejea kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa kundi na anajiweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kufuzu na kusonga mbele zaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya matokeo ambayo leo hii wameyapata, ni matokeo ambayo ni chanya kwa upande wa Taifa Stars, pamoja na ubora ambao umeonyeshwa na mchezaji mmoja mmoja. Leo tumemshuhudia Novatus Dismas Miroshi akiwa katika kiwango bora kweli kweli. Tumeshuhudia Simon Msuva, urejeo wake kwenye kikosi Taifa Stars umeongeza kitu kweli. Amefunga bao ambalo lilifungua timu ya Taifa Stars na kuifunga timu ya Ethiopia, lakini baadaye Zanzibar Finest Failasufi Faisal Salum Abdallah akaja akaweka chuma ya pili ambayo imefifisha matumaini ya kusawazisha kwa bao la kwanza kwa Taifa Stars kupitia upande wa Ethiopia, lakini sasa wakawa wamepigilia msumari wa kuondoka na ushindi mnono. Na hizi ni takwimu za dakika 90 baada ya mchezo kutamatika. Ethiopia wamepata possession asilimia 48.3, Taifa Stars Tanzania wakiwa na asilimia 51.7. Total shots, kwa maana total shots, Ethiopia wamepiga mashuti 9, Taifa Stars wamepiga mashuti 9. Mashuti 5 kwa Ethiopia, 9 kwa Tanzania. Shot on target, kwa maana shot on goal, Taifa Stars wamepiga mashuti 5, Ethiopia wamepiga mashuti 2. Kona ni 1 kwa Ethiopia, kona ni 2 kwa Taifa Stars, lakini offside ni 2 kwa Ethiopia, offside hakuna kwa Taifa Stars. Faulu wamekomiti faulu 4 Ethiopia, Taifa Stars wamekomiti faulu 7. Kadi ya njano kwa Taifa Stars alichukua Aishi Salum Manula, lakini vile vile kwa upande wa Ethiopia wamepigwa kadi ya njano. Hivyo basi ni mchezo ambao unazua matumaini na unafufua matumaini ya Watanzania kuamini kwamba AFCON 2025 basi tunaweza tukaiona Tanzania. Ni mechi moja pekee ambayo imesalia ya nyumbani dhidi ya Equatorial Guinea. Hiyo ndiyo mechi ambayo itaamua Taifa Stars kwenda kucheza AFCON 2024 akiwa anaongoza kundi au akiwa anashika nafasi ya pili akiwa nyuma ya Congo DR ambao tayari wao wameshafuzu. Sasa swali ni je, mechi ya mwisho kuwania kufuzu Taifa Stars akipiga Benjamin Mkapa au Watanzania mnakubali kwamba Taifa Stars aende akakipige nje ya nchi, kwa maana atakuwa anainufaisha zaidi na atakuwa anaweza kupata matokeo kuliko vile ambavyo amekuwa akicheza nyumbani. Ni nyinyi tu mtachagua acheze nyumbani ama akacheze ugenini mechi ya mwisho ili uweze kufuzu kwenda kushiriki AFCON 2025. Na hiyo ndiyo mechi ya maamuzi, mechi ambayo life jitu life nani, ni lazima Taifa Stars apate ushindi wa kuweza kujihakikishia nafasi yake ya kwenda kucheza kwenye fainali.
Dula Aluminium Glass ni wauzaji na watengenezaji bora wa kabati, madirisha, milango, bila kusahau partition bora kabisa na za kisasa kwa kutumia aluminium glass. Ofisi zetu zipo Kitunda Lelini, bila kusahau pia ofisi zipo maeneo ya Buza kuelekea kwa Mpalange.